Karibu mtazamaji, tuandamane hadi tamati. Mimi ni Mary Wekesa. Aliyekuwa Naibu Jaji Mkuu Daktari Nancy Barasa Makokha ametoa wito kwa jamii za Mlima Elgon Kaunti ya Bungoma kusitisha suala la ukabila na badala yake kushirikiana ili kuinua viwango vya elimu miongoni mwa wanafunzi. Hii hapa taarifa hiyo kutoka kwake Ben Mike Wekesa.
Akizungumza kwenye mkutano wa wazazi katika shule ya upili ya St Thomas Aquinas, Cheskaki, eneo bunge la Mlima Elgon, Daktari Barasa amesikitikia visa ambapo baadhi ya wazazi wanaingiza swala la ukabila katika shule za eneo hilo na kuwataka kusitisha hulka hiyo, kando na kusikitikia idadi kubwa ya wanafunzi wa kike waliopachikwa mimba shuleni humo mwaka jana.
And we cannot move ahead if we are held back by things like tribalism. Even we try to interfere with teachers on tribal lines.
Kwa upande wake mbunge wa eneo hilo Fred Chesebe Kapondi akitangaza vita dhidi ya swala la ukeketaji, mimba za utotoni, ndoa za mapema miongoni mwa watoto kando na kumaliza swala la ukabila.
Mambo ya teenage pregnancies. At all cost. At all cost we must eliminate mambo ya gender based violence. At all cost lazima tu eliminate mambo ya early marriages. Tukiangamiza hizo vitu tatu, hii Mount Elgon itasimama imara.
Msaidizi wa kamishna kaunti ndogo ya Cheptais, Peter Liaulo, akiwataka wazazi kuwa karibu na wanao kwa kuwapa mwelekeo bora utakaowaepusha kujiingiza katika visa vya maadili potovu.
Lakini leo unakuta msichana mdogo ya form 1 ako center saa 2 ya usiku. OCS ukipata hawa beba. Tunataka kubadilisha hapa, tumalize mimba. Na wala watu wanawekaweka watoto wetu mimba, mjipange. Tutawashika.
Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao, niite Ben Mike Wekesa.